Yes, bwana, moja kwa moja hii inaweza nikasema inaweza ikawa ni habari njema zaidi kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kwa mashabiki wa bibie Zuchu. Lakini hii pia naweza nikasema ni siri nzito zaidi kutoka ndani ya familia, huku watu wengi sana wakiwa wanasubiri kwa hamu na kwa muda mrefu. Siri inakuja kujulikana hivi sasa kwamba mambo tayari yamekwisha kuiva huko, lakini pia vile vile inaelezwa mambo yote, maandalizi yote yamekwisha fanyika na pia vile vile wapo katika hatua za mwisho kabisa. Mwanadada Mange Kimambi anatusanua na kusema kwamba jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa na mashabiki wa Diamond na Zuchu kwa muda mrefu hatimaye sasa linakwenda kukamilika hivi sasa, huku watu wengi sana wakiwa tayari wamekwisha likatia tamaa, lakini yeye kwa namna moja ama nyingine anakwambia mambo ndo kwanza yanaanza, kwa sababu watu wengi sana waliamini kwamba jambo hili mwisho wake umefika, lakini ukweli ni kwamba mambo ni bado kweli kweli jamani. Wale wote ambao waliamini jambo hili mwisho wake ndo huu, basi anakwambia kwanza jambo lenyewe ndo limekwisha anza. Anakwambia kama umeweza kuitazama ile video, basi lile ni trailer tu jamani, kwa sababu mambo yenyewe au movie yenyewe ndo kwanza inakuja. Wale wote ambao wana midomo ya kuweza kupinga mambo ya watu, basi anakwambia endeleeni kusubiri, kwa sababu jambo hili litakwenda kuwaumiza wale wote ambao hawalipendi. Lakini pia vile vile kuna jambo kubwa ambalo aliwahi kulizungumza siku moja, akasema kwamba yeye pia ni moja ya mashabiki wa kapo hii, lakini pia vile vile akasema kwamba kapo hii imekuwa ikimvutia zaidi, na hata katika swala zima la leo hii baada ya wao kuweza kuachia video yao, anakwambia kama unahisi pale wameigiza, basi endelea kusubiri ili uje uone ukweli wenyewe, kwa sababu kile ambacho wamekifanya pale kitakuja kutokea kweli, na hivyo wamefanya vizuri zaidi. Huku maswali yalikuwa ni mengi kwa mashabiki wengi wakijiuliza kwamba ni nani ambaye atakuwa katika video ile, kwa maana ya kwamba Video King, na hatimaye majibu yamekuja kupatikana kwamba Video King wa kazi ile alikuwa si mwingine bali ni nguli wa muziki wa Bongo Flava. Huku Mama Dangote, Esma Platnumz, hawa wote wakiwa mstari wa mbele kabisa kuweza kusapoti kazi ambazo anafanya Zuchu, lakini pia vile vile wamekuwa wakithibitisha. Esma leo hii alikuwa akiruka live akawa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hivyo akathibitisha kwamba hawa watu wana design fulani wameshoot kitu ambacho ni reality, na hivyo jambo hili litatokea. Kwa hivyo tuendelee kusubiri ili mambo yaweze kuja kutokea vizuri, kwa sababu kelele kelele nyingi za mashabiki ambao wamekuwa hawapendi kuona jambo hili linakamilika, basi nawapa pole kweli kweli, kwa sababu litakapokamilika mtakuja kuumizwa watu wengi kweli kweli. Jamani, huenda ni kweli, kwa sababu siku zote wanakwambia hakuna mtu ambaye anaweza kukusakizia au kuongea jambo lolote lile lenye ubaya juu yako, na lazima kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya wawili hao. Kwa hivyo kama kuna mmoja ambaye anaumizwa na mahusiano ya Diamond na Zuchu, basi unapewa pole kweli kweli, kwa sababu jambo hili wengi waliamini kwamba mahusiano haya yamekwisha potea kabisa, lakini ni kwamba bado. Nini maoni yako? Baki nasi, asante sana.